Karibu tena mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware. Bila shaka mgeni wangu Mheshimiwa Bonface Akosi akiwa ni mwakilishi wa wadi ya Shinoi Shikomari Esumeyia katika kaunti ya Kakamega, akiwa basi tunazungumzia masuala mbalimbali tu ya ugatuzi, maendeleo na vile vile siasa. Mheshimiwa, swala la mshahara wenu limeibua mjadala kweli kweli, japo si sana, lakini kuna wale wanazungumzia swala hilo kwamba you pocketing up to half a million shillings.
Nimeona kwenye gazeti juzi wamesema ati kwa siku mheshimiwa anapata shilingi 25,000. Ningetamani kuwe ukweli, hata mimi ningekuwa nanufaika, sababu umejua huyu MCA yeye ndiye ako kwa ground, ako mashinani, kila siku anakutana nao wapiga kura.
Yes. Yes.
Ingekuwa ni ukweli kwa kila siku anapata hiyo 25,000, ningeweza kusaidia watu wangu zaidi.
Kwa hivyo in short unasema si ukweli na ikaribii ukweli hata kidogo.
Hiyo ni story ya gazeti, ni story ya gazeti na itabaki kuwa story ya gazeti. MCA anapewa mshahara shilingi 125,000 basic kwa mwezi. Weka hizo allowances alafu kuja utax. Kisha huyu mtu umemweka kwenye loan. Hiyo gari anaendesha ni loan. Nyumbani kama anajenga nyumba ni loan. Hawa watu wanarudi nyumbani tena unapata hawana chochote na wapiga kura wanakungoja mahitaji yao yote. MCA amepewa kazi ingine, jukumu la maana sana, kwenda matanga. Kila weekend unapata MCA yako kwenye matanga, Jumapili yako kwenye harambee za kanisa. Hapa katikati wale wenye wanataka karo za shule na watoto. Na ni huyu MCA tu. So ingekuwa ni ukweli hiyo mshahara anapewa, ingesaidia sana wananchi. Lakini ni story ya gazeti tu.
Lakini Dr. Ekuru Aokot katika mswada wake wa punguza mzigo amekuja mpaka na pendekezo kwamba pawepo na hazina, kwamba nyinyi mmeumia sana, mna hazina, na nyinyi ndio ulivyosema, nyinyi ndio mko ground, nyinyi ndio mko mashinani, nyinyi ndio mnakutana na yule mtu alikupigia kura labda kila siku. Mbunge labda atakwenda Nairobi, atarudi tena labda baada ya weekendi mbili tuseme. Wakati mwingine nikiwapigia simu kualika katika kipindi hiki anakuambia this weekend I'm not at home till labda this and that weekend kule mbele.
Ukweli.
Mbona hilo alikuwa kuwachochea kiasi cha kuwafanya kupitisha mswada punguza mzigo?
Tulikuwa na Kang'ata Bill kwenye Senate. Ingepitishwa hiyo hazina bado ingekujia MCA kwenye ground. Hatuhitaji kuambiwa hazina ndio hii, inakuwa kama bait. Lakini Dr. Ekuru Aukot kwenye hiyo punguza mzigo amesema the word ward be replaced with constituency. The word constituency be replaced with ward. So tunaongea kuhusu sasa tutakuwa na hazina ya ward lakini ambayo ward imeongezwa imekuwa kwenye constituency. So Navakholo kwa jumla tuko na MCAs watano. So ukisema the word constituency be replaced with ward, then hiyo inamaanisha Navakholo tutakuwa tunatarajia MCA mmoja. Ni sawa na kusema venye CDF iko leo. Kwa nini tusipitishe Kang'ata Bill ambayo iko kwenye Senate? Na mimi ni rai wa senators wetu, ni rai wa bunge wetu, siwapitishe hiyo Kang'ata Bill ambayo inakubalia kuweka hazina kwenye ya hawa MCAs wakuwe na ward fund kwenye wodi zao, ili kisha waweze kufanya 1 2 3 ya kusaidia wananchi wao.
Kwa nini punguza mzigo ilifeli? Kwa tathmini yako, ni kitu gani ama ni kipengee gani katika punguza mzigo ambacho kilifanya kapata tu labda kupitishwa mswada huo katika kaunti moja ya Uasin Gishu peke yake?
Ni kaunti mbili, I think pia Turkana ilipitisha.
Naam, naam.
Na Turkana ndio kwenye Ekuru Aukot anatoka, so walitaka kumfurahisha kidogo, kuonyesha kuwa wamesimama na yeye. Ni mzigo upi tunapunguza? Jambo punguza mzigo likimwendea mwananchi wa kawaida, anahisi ni kana kwamba huyu Ekuru Aukot anajali sana mwananchi wa kawaida, lakini hajakuja kutuelezea ni mzigo upi angependa tupunguze. Utaita kiongozi mzigo kwa wananchi, ilhali huyo kiongozi ni mwakilishi wa wale wananchi. Wamemchagua aende awakilishe, aende awatafutie 1 2 3 ya kurudi kusaidia eneo kwenda mbele. Ukisema wabunge ndio wanafanya tupunguze idadi ya wabunge, ni sawa na kusema eneo bunge zenye ziko zipunguzwe. Na mimi ukiniuliza, wakati tumekuwa Lurambi na Navakholo imekuwa pamoja, imekuwa kubwa sana, itakugharimu siku mingi sana kumwona mbunge wako. Lakini wakati wamegawanya katikati, saizi inakuwa rahisi, unaweza kukutana na mbunge, unaweza muelezea 1 2 3, na kama kuna zile shida anastahili kutatua ataweza kuzitatua. So saizi we need our people must be represented.
And we need even more representative, that's how I will put it. Because tunaongea tulete uongozi karibu na wananchi. Lakini Ekuru Aukot anasema ondoa uongozi karibu na wananchi, turudishe kule juu, tutenge nafasi ya watu wachache kule Nairobi.
Lakini mswada huu haujapingwa katika maeneo bunge yote. Angalau kuna maeneo bunge kundadhi kaunti. Kuna kaunti mbili ambazo zimepitisha mswada huo ama zilipitisha mswada huo. Does it mean kwamba wao hawaelewi jinsi nyinyi mnaelewa, nyinyi ambao mnaopinga mswada huo? Does it mean kwamba wao hawajali kuhusu representation ya wananchi mashinani unavyosema?
Mimi wakati nimeingia kwenye siasa, sio kila mtu mwenye anakupinga anakuchukia. Sababu zinakuwa mingi sana, tofauti, zinatofautiana. So najua Uasin Gishu walikuwa wa kwanza kupitisha, wana sababu zao za kupitisha. Ukienda pia Turkana wamepitisha, wana sababu zao za kupitisha. Lakini sisi kama Kakamega hatukuelewa ni mzigo upi Ekuru Aukot anataka tupunguze. Na pia nimemwona akizunguka, amezuru huko Uasin Gishu, alikuwa huko kabla ya mswada upitishwe, akaenda kule Turkana. Ni nini limzuia kuja Kakamega kuturai pia sisi tuweze kuelewa ni nini hiki cha maana ama ni mzigo upi anangependa upunguzwe, ndio sisi watu wa Kakamega tuseme yenyewe Ekuru Aukot ako on point. Wakati nimepitia huo mswada mimi mwenyewe sijaona nini kitanirai kuupitisha. Ndio sababu mimi kama MCA ambaye alichaguliwa na watu wa Shinoi Shikomari Esumeyia nikasema kama kuna haja ya kubadili katiba, wacha tubadili katiba sababu itasaidia wananchi kwenda mbele. We want a progressive constitution, not a retrogressive. Yaani anaturudisha mahali tulitoka.
Kwa ufupi unasema hakuna chochote kizuri uliona katika punguza mzigo, kuanzia kwa kesi za ufisadi zichukue muda wa miezi 3 kuweza kuhitimishwa, watakaopatikana na hatia katika major corruption cases waweze kufungwa maisha, hadi kwa nafasi ya naibu gavana iweze kuondolewa, nafasi ya mwakilishi wa wanawake iweze kuondolewa. Kulikuwa na swala la mishahara, mshahara wa bunge, I know that one huwezi kuunga mkono, lakini sawa tu, rais muhula mmoja miaka 7. I mean, it wasn't a 2 point bill. Kulikuwa na pointi takriban 14. Kati ya hizi pointi zote 14 hakuna chochote kizuri.
Hata kama iko itakuwa ni kidogo sana. Anasema tuondoe wakilishi, tusikuwe na wakilishi wa mama kwenye kila kaunti. Katiba ileta hiyo na sababu. We are talking of a two-third gender rule. So wakati tunaondoa hiyo, tunaireplace na nini?
But hiyo imekuwa counted na wabunge wawili kila kaunti, mwanamke na mwanamume. I think that will sort the percentage issue.
Wabunge wawili, hapo ndio shida kubwa inatokea. Kakamega County iwe na wabunge wawili wanawakilisha county. Jamani, hapo iko shida kidogo. Hii county mzima itawakilishwa na wabunge wawili. Kile Ekuru Aukot anasema wabunge watoke hapa waende wakae Nairobi. Na ndio sababu nasema hiyo mapendekezo yake that's retro, inaturudisha nyuma mahali tulitoka. Ndio Ekuru Aukot alikuwa anajaribu kuturudisha. Akiongea akispice inaonekana yenyewe hii ni kitu mzuri sana. Lakini tukiangalia baadaye, unajua hakuna haja leo tunafanya marekebisho ya katiba sababu tunaelekea uchaguzi 2022, tena baada ya miaka 5 tunasema hili hapana, tunataka turekebishe tena hiyo katiba. Wakenya ndio watazidi kuumia, manake kurekebisha katiba kuna kuja na gharama zake. Heri tuwe na katiba. Katiba ya Kenya venye iko sasa hivi ni katiba mzuri. Shida tu ni kuwa hatujaitekeleza ipasavyo. Na hii katiba ukiangalia, wakati Kenya ilipata uhuru, the Lancaster Conference, hiyo katiba tulipata ilikuwa mzuri sana, lakini wakaanza tu kuikatakata kupitia hizi mareferendums na hizi amendments zao hizi. Kisha finally tukafika tukakuwa na one party state. Tena ndio ikakuwa repealed 1992. So tunaenda wapi? Na hii katiba Ekuru Aukot yeye mwenyewe alikuwa kwenye Bomas Conference. Hii katiba yeye ndiye alitupatia. Kwa miaka 10 Ekuru anaweza kuja ambia Wakenya alitupatia ile kitu anajua sio mzuri.
Naam, Mheshimiwa Bonface Akosi, tukiwa tunaelekea kuhitimisha, labda nitakuwa nasoma rafa kidogo hapa, lakini tuzungumzie BBI. Na nimeona katika taarifa zetu tayari kuna viongozi ambao wanaunga mkono BBI, kwamba mimi naunga mkono BBI. Nimemwona mbunge Elsie Muhanda wa kaunti ya Kakamega, nimeona wawakilishi wadi kadhaa, nimeona naibu kinara wa chama cha ANC Ayub Savula, natumai alikuwa kwa kundi ambalo limekuwa likiunga mkono pia BBI. Kasoro tu Didmus Barasa ambaye labda kutokana na mwegemeo wake wa kisiasa alionekana kusema kwamba hakuna vile wataunga mkono kitu ambacho bado hakijaweza kutoka. Are politicians honest? Are you really honest? Can we trust you? Wakati ambapo punguza mzigo imefelishwa, at least we saw what punguza mzigo was. BBI ripoti haijatolewa, lakini tayari tunaona support, tunaona uungwaji mkono na vile vile pingamizi. Hata yule anayepinga pia hana ruhusa ya kupinga kwa sababu hajakiona. Are you really honest?
Ndio maana mimi sitasema chochote kuhusu BBI. Ni mnyama namsikia tu, sijamuona. Wacha BBI iletwe tuone iko na nini. Kama BBI ina kila sababu ya kunirai niseme ni mzuri, niiunge mkono. Lakini kama itakuwa kama punguza mzigo, basi pia mwelekeo ni ule ule, irudi pale pale. Lakini ile najua pia county governments ziko zinakuja na ugatuzi initiative.
Naam.
So unapata kila eneo liko na interests zake, linataka zikuwe catered for. So mimi wazo langu litakuwa kama ni lazima tufanye marekebisho kwenye katiba, wacha kaunti zikuje na hiyo ugatuzi initiative, BBI ikuje hapa, haya hiyo punguza mzigo ikuje hapa, tuziweke zote kwenye meza, kwenye mizani. Halafu tuangalie ni nini punguza mzigo ilikuwa nayo mzuri, kama ipo tuichukue. Ni nini BBI iko nayo mzuri, tuichukue. Haya ugatuzi initiative iko na nini, tuweke zote pamoja, tukutane kwenye meza, tufanye tu marekebisho ya katiba mara moja kama ni lazima tufanye. Lakini mimi hata leo ukiniuliza kama ni lazima tufanye, nitakwambia hatuhitaji marekebisho ya katiba.
Maswali mawili. Swali la kwanza kuhusiana bado na punguza mzigo. Daktari Ekuru Aukot akihojiwa katika mojawapo wa mahojiano katika runinga bila shaka ya Citizen, mojawapo runinga ya kitaifa, akihojiwa na Hussein Mohamed, bila shaka mwenzetu, kuhusiana na masuala kadhaa, alionekana kuzungumzia mpaka swala la mlungula, and he was talking of 100,000 Kenyan shillings ambazo zimeweza kutolewa na watu ambao hakuwataja, lakini alionekana kunyoshea kidole cha lawama wale waliopo nyuma ya BBI ama wale wanaosukumia kabisa BBI, mpango ule mzima. Kaunti ya Kakamega kuna bahasha zilitembea, ama unaweza kuwa ulinusanusa bahasha, huenda ukawa hukuchukua, lakini ulisikia inapitia hapa ikienda hivi labda.
Kakamega ni kaunti moja, nitasema sisi hutumia akili yetu vizuri sana. Hatuhitaji kushawishika sana na mtu yeyote. Kama bahasha zilitembea, basi zilizungukia huko kando kando. Kakamega sijasikia na sifikiria hata hivi karibuni kuna bahasha itakuja Kakamega ili ishawishi watu wa Kakamega kuchukua mwelekeo fulani. Na Ekuru Aukot, yeye ni wakili. Kama ni ukweli ana evidence kuwa mlungula ulikuwepo, mbona anazidi yeye alikuwa anapigania ufisadi na vitu kama hiyo yote? Si achukue hatua na aseme niko na ushahidi kuwa sehemu fulani hapa na hapa tulikuwa na hili na hili ndio lilifanya hawa wakafanya hivi. Tungependa pia unajua kupigana na ufisadi sio kuongelea tu kwa ufisadi kwenye vyombo vya habari. It takes somebody must take a step, an action must be taken. And for that action kuchukuliwa, lazima mtu achukue hatua, aseme hatua ndio hii. Let us expose these cases. Let us not just discuss them sababu tumekuja kuzidiscuss. So ningependa Ekuru Aukot akuja aseme action nimechukua ndio hii na evidence niko nayo ndio hii, kwa hii county bahasha ilitembea 100,000 watu walikuwa wanapewa. Na hizo pesa zilitoka wapi? Are they from public coffers ama ni pesa za mtu binafsi? Kama ni pesa za umma, then zimetumiwa kwa njia ambayo haistahili. Hii lazima ziregeshwe ili zifanye ile ilikuwa inapaswa. Na kama ni mtu binafsi, kweli nani huyu mtu binafsi atatoa tu pesa hizo kuanza kugawa watu na madhumuni yake itakuwa ni gani?
Madhumuni yake ni kufelisha punguza mzigo. But anyway, swali la mwisho tukifunga swala hilo la punguza mzigo ili tuhitimishe mazungumzo haya ni kuhusiana na vinara mbalimbali wa vyama vya siasa. Unahisi kwamba vile vile wana ushawishi kuhusiana na sio tu punguza mzigo, suala hili zima la marekebisho ya katiba, BBI, punguza mzigo na kadhalika, kwamba wewe kama mwakilishi wadi kwa mfano chini ya chama cha Ford Kenya utamsikiliza Moses Masika Wetangula anasema vipi kuhusiana na kipi ndipo ufanye uamuzi, ama kama upo chini ya chama cha ODM Raila Odinga anasemaje kuhusiana na msimamo fulani, Musalia Mudavadi ANC na Kadhalika. Unahisi labda hilo vile vile linachangia, huenda isiwe Kakamega, lakini kijumla swala hili zima la marekebisho ya katiba?
Mimi ni mwana ODM na kinara yangu ni Raila Amolo Odinga.
Bila shaka na.
Lakini kufikia sasa hivi hatujafanya mkutano wote ama hatujakuwa na kikao chochote ambacho tunaongelea kuhusu marekebisho ya katiba. Na huo wakati ukifika, chama cha ODM tuna ile kitu tunaita internal democracy. Tunaamini kuwa tunastahili kuzungumziana, tuangalie uzuri na ubaya wa kitu na tuweze kufanya nini? Kuelewana. Hiyo wakati ikifika kwenye meza tumeketi na tuweze kukubaliana sisi wana ODM tuseme huu ndio msimamo wetu, then tutauchukua kama chama. Unajua wanasema in a democratic state majority wengi wanapewa, majority will always have their way. Lakini kufikia sasa hivi kama kuna mtu ameweza kufanya bidii yote ya kuweza kuzungumzia swala la kubadilisha katiba ni kupitia vikao vyetu vya county assemblies na county government. At least CAF na Council of Governors wameweza kukaa wakaongelea kuhusu ugatuzi initiative, na gavana wa Kakamega kwa wakati mmoja, kwa hiyo wakati tunawasiliana naye ameweza kusema tungependa kuchukua huu mwelekeo, lakini hatujafika ile mahali tutasema tumekubaliana tunachukua huu mwelekeo. So hilo ni swala moja nitasema, kila chama najua kitakuwa na msimamo na mwelekeo, lakini hata within those political parties we shall never lack a dissenting voice.
Aha.